Karibu, karibu mtumishi wa Mungu Emmanuel. Karibu. Karibu, karibu. Barikiwa sana. Wow. Unaona jinsi anapendeza. Haleluya.
Praise the name of Jesus. I would like Sister Rehema to come and translate because I'm going to preach in English today. I don't know where she is. Bwana Yesu asifiwe. Tukimsubiria kuje, kwanza nataka nishukuru kwanza baraza la kanisa kwa kutupatia nafasi ili kuweza kuchangia neno na nyinyi, na pia kushukuru kanisa lote nzima kwa yote ambayo mnatenda saa hizi.
I want to thank the whole church for whatever you've done, what you've done right now, what just happened.
Zaidi kushukuru wachungaji na
Just what, thank the pastors
kupatia huduma vijana.
to give the young youth service.
Tumeona hapa walikuwa na mkutano yao Desemba le 14, ilikuwa ni moto moto sana.
Yeah, December 31st, they had a gathering and the event, which was really good.
Na bado kanisa inahimiza vijana, jina la Bwana libarikiwe.
And church is still lifting up youth.
So before I continue first, for those who don't know me, my name is Emmanuel.
Mbele niendelee mbele, jina yake anaitwa Emmanuel.
I am a husband of only one wife.
Iko bwana wa mke mmoja.
I don't know why every preacher, before they come, they have to introduce themselves and present their spouse.
Sio jua nini wahubiri sasa wanafika wanapaswa ji make kujipresente.
But maybe you are also copying from that good habit.
Na shie sasa tuko najifunza kwa ile nani habits.
But unfortunately, my wife is not here today
Mke wangu haiko hapa kwa siku ya leo because kwa sababu shetani ni mwongo.
because the devil is a liar. She took a bath trying to be ready for church.
Alitayarisha
Then she got a problem with her neck.
akakuwa na problem ya shingo yake.
This muscle here. Okay. Alipata shida ya shingo na hii mshipa hapa ni kama ilicheza kidogo,
She had a problem with her neck. And the vein right here kind of tilted a little bit.
na hapo mpaka saizi maumivu iko, lakini tunaamini Mungu atamsaidia.
And right until now she has pain, but I believe God is going to help her.
Nitajitahidi kwenda katika lugha ya hii, lakini nimeprepare mahubiri katika lugha ya Kiingereza.
I prepared the service in English, but I'm going to talk in the Swahili.
Na theme yetu ya leo ni jinsi ya kumtumikia Mungu.
But our theme for today is how to work for God.
The way to serve God.
Jinsi ya kumtumikia Mungu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The way to serve God. They only gave me 20 minutes, but I will try to do my best because we don't have enough time.
Jinsi ya kumtumikia Mungu. Bali nipatia 20 minutes me ndapima kufanya nguvu yote kwa jua hatuna saa mingi.
But a lot of people come to church with different motives.
Batu ba mingi banakia kukanisa na
Na matansio ya mbaya.
yeah, matasio.
And some will come to church because they want to pray.
Na wengine wanakiaka kanisa juu wanapenda omba.
Some will come to church because they want to fellowship.
Wengine wanakiaka juu wanapenda kukutanana.
And some will come to church because they want to seek the face of God.
Na wengine wanakiaka kutafuta Mungu.
And some will come to find his presence.
Na wengine wanakiaka kutafuta presence yake.
And I believe today here, you have seen a difference.
Na naamini leo tushaona difference.
You have seen the presence of God here.
Ushaona presence ya Mungu.
And that is the most critical thing when we come to church.
Na njoo ya maana sana kia kanisa
We are coming to seek his presence.
tunakia tafuta presence ya Mungu.
Today we're going to talk about serving God.
Leo ndaongea juu ya kutumikia Mungu.
Now, how do we serve God?
Aya ndio tunatumikia ka Mungu.
Let's open our Bibles to the book of John chapter 4.
Tutaweza fungula Bible yetu mu kitabu ya John, Yohana, yeah.
Yohana sura 4, John chapter 4,
Yohana sura 4
verse 23 to 24.
sura mstari wa 13, 23 mpaka 24.
Verse 23 to 24. I don't know if Papa is ready to read for us. John chapter 4, verse 23, 24.
Sijui kama papa iko tayari kutusomea Yohana 3 na 14.
John chapter 4, 23 to 24.
Yohana.
Soma katika kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 23 nasema hivi. Tusome katika jina la Yesu. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudio. 24. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen.
The Bible says this in English, yet a time is coming and has now come when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For they are the kind of worshipers the Father seeks. God is spirit, and his worshipers must worship him in spirit and in truth. Hallelujah.
Amen.
I want you to underline a few things in that verse.
Inapenda mwangalie vitu kidogo mwa ile verse.
I want you to underline
Inapenda musulinye vitu kidogo mwa ile verse.
a time, underline the word time,
Sulinye saa
true worshipers
kutokea batumishi
in spirit and in truth.
muro na mukweli.
Why do we speak about that, or why do I tell you to underline that?
John nakwambia uisulinye.
Because we have spoken that when we come to this church or when we come to serve God,
Sasa tunakia kanisa wala sasa tunakia kutumikia Mungu.
we are coming to seek God's presence.
Tunakia tafuta presence ya Mungu.
And God's presence is not sought just like that.
Na presence ya Mungu haiko ya kuzisha juu tu.
It's not sought just like that. You have to seek it while you are knowing that I'm seeking God's presence.
Unapasha tafuta saa unajua uko natafuta presence ya Mungu.
And this presence of God, this place of God is a holy ground.
Na hii fasi ya Mungu iko ya kubarikiwa.
It's a holy ground, mahali patakatifu.
Fasi ya matakatifu.
Remember in the book of Exodus chapter 3 verse 5, Kutoka 3 verse 5,
Kutoka 3 verse 5,
God was talking with Moses.
Mungu alikuwa anaongea na Moses.
When Moses was trying to seek God's face,
Sa Moses alikuwa anatafuta sura ya Mungu.
and he told Moses, hey, before you come here, my friend,
Akamwambia, mbele ukuye hapa,
this is a holy place.
hii ni fasi matakatifu.
This is a holy ground.
Hii ni fasi matakatifu.
What I want you to do
Yeye napenda ufanye ni kutosha viatu yako
is to remove your shoes. And that's the practice our brothers Muslims have been doing.
na njoo practice bandugu yetu ba mizima banafanyaka.
They believe that removing their shoes makes them clean.
Bana jua kama kutosha viatu yao inawafanyaka bakwe basafi.
But that's not the true meaning of that.
Lakini njoo iko maana ya kweli.
The true meaning of removing the shoes,
Maana ya kweli ya kutosha viatu
it is acknowledging that this place is a clean place.
ni kujua kama hii fasi ni fasi ya kutakata.
This place is a holy place.
Kujua kama hii ni fasi iko matakatifu.
This place does not want disorder.
Hii fasi haipendi kuvurugana.
This place wants calm.
Hii fasi inapenda kila mtu akuwe poze.
So Moses, before you come here, remove your shoes.
Akamwambia Musa, mbele ufike hapa unatosha viatu.
Because wherever you came from, you have stepped dirt,
Juu fasi kwenye unatoka, ulikanyanga uchafu, ulikanyanga zambi,
you have stepped sin, you have done all wrongdoing, but now you are approaching my presence.
ulifanya kila kitu kia mbaya, lakini sasa hii uko nakuya mbele yangu.
Remember, our theme is what? Serve God.
Topic yetu leo ni ya kutumikia Mungu.
Now,
Sasa
when we come in this place, God looks at us.
tunakuya hapa, Mungu anatuangalia,
God looks at the inner us.
anatuangalia ndani,
And he looks at ourselves and says, are you really coming here to worship?
anatuangalia, anaangalia kama tunakuya hapa kweli kumtumikia.
Are you really coming here so that we can see your beautiful clothes?
Kama unakuya hapa juu tuone mango zako za mzuri.
Of course, if you want, we have seen it.
Kama unapenda tushaziona.
If you want us to see how you play guitar, we have seen it.
Kama unapenda tuone tushaona.
But if that's the goal that you're coming to church for,
Lakini kama ule ndio Mungu mwenyewe uko nakia kanisa,
if that's the goal that you are seeking in church for,
kama ule ndio Mungu mwenyewe uko nakia kutafuta mkanisa, uko na manque point.
you are missing the point. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The presence of God lacks coordination.
Presence ya Mungu inapendaka kukua kumstari.
Yesterday, Pastor spoke to us in a prayer,
Jana pastor alituambia maombi, akatuambia
and he said this. There's a woman who used to come to church,
kulikuwa mama mwenyewe alikuwa akia kanisa,
and she said this, I will never come to that church anymore.
akasema sitakiaga tena kwa ile kanisa.
Why? Because people are on their phones every time, so I'm not concentrating.
Jua nini? Juu watu biko kutelefone zabo kila saa, haiko na concentrate.
And then the pastor told her, you know what, come here in front.
Pastor akamwambia kuya mbele,
And they gave her a cup of water and told her, you know, I'm going to start this service.
bakampatia mai.
Please, this water is full.
Ndaanza service hii mai iko inajala,
Make sure this water doesn't fall down whatsoever.
akakishe kama hii mai isimwangike hata kidogo.
And indeed, the woman was so focused on that cup.
Ule mwanamke alikuwa focus kwa ile kopo.
And then they asked her, what did the preacher preach, or what was going on in church?
Bakamuuliza pastor alihubiri leo nini mkanisa?
She didn't know because she was focused on the water not falling down.
Akujua juu alikuwa ana concentrate kumai isimwangike.
Her focus was on the water.
Alikuwa na concentrate kumai.
And that was trying to say, whatever you put your focus on,
Akamwambia kama unatia concentration yako fasi, ndio kwenye mawazo yako iko.
that is where your mind is. Now, when you come to church, where you put your focus, you're in,
Sasa unakia kwa kanisa, ungitia concentration yako huko ndani, ndio kwenye akili yako itakuwa.
it is where your mind is. Here's the thing. God will never come down here if you are not focused on him.
Mungu atashukaka chini kama hauko concentrate ku yeye, utakuwa unapoteza tu muda yako.
You will be wasting your time here. You may come here, sing, but if you are still with other thoughts outside, God won't come down.
Utaweza kuya hapa juu uko na kuya tu, lakini uko na vitu nje, Mungu atakuya.
Let me share you a secret.
Ngoja niwapatie secret.
When I used to sing before,
Sasa alikuwa anafanya zambi.
sifanya zambi hapana.
Sasa
Hallelujah.
alikuwa naimba mbele.
Zambi tutafanya, tushafanya, Mungu ashatuokoa. Amen.
Amen.
When I used to sing, a pastor used to tell us this.
Sasa alikuwa naimba, the pastor alikuwa anabambia
If you really want to implore the presence of God,
ungipenda nguvu za Mungu,
things have to be coordinated.
vitu vinapasha enda kumustari.
Things has to go orderly.
Vitu vinapasha enda mu order.
The presence of God will not come where there is dirt, like Moses told God, told Moses, remove your shoes first.
Presence ya Mungu haiwezi kuya kuko uchafu.
When you are singing praise and worship here, when you are doing praise and worship here,
Sagisi Mungu aliyemwambiaka Musa atoshe viatu. Sasa tuko nafanya kusifu na kuabudu, kama drummer iko pembeni,
if the drummer is off key, or if the guitarist is off key, it's going to affect the atmosphere.
wala mtu wa kufanya gitaa iko pembeni, ita affect kila kitu.
And when it affects the atmosphere, we are all out of the concentration.
Na ingifanya kila kitu, shie wote tunatoka mu concentration.
And that's why the presence of God will not come anymore.
And njo presence ya Mungu haitakuya tena.
Because you're just disturbing the environment.
Juu uko nafanya vitu mzuri.
That is why, brothers and sisters, we have to organize things.
Ndio maana bakaka na badada tunapasha kuwa organize.
We have to make sure that I remember Pastor was telling us in prayer here,
Anakumbuka pastor alikuwa anatumia mahubiri,
in prayer, in Maombi, for those who you guys who miss prayer, you are missing a lot of things.
maombi. Benye bako yake kumaombi mko na manke vitu vya mingi.
You are really missing a lot of things.
Mko na manke vitu vya mingi.
Pastor taught us how to clap our hands in prayer.
Pastor alituambia kisa ya kupiga mikono yetu mu maombi.
He told us, let's go one by one because we want to make it orderly.
Tufanye umoya na umoya juu kila kitu kikuwe kumustari.
Then a pendo could have come later.
And ile kitu itakia after.
Why? Because he wanted to create an environment where God can feel that I am here, let me come down.
Juu anapenda create environment yenye Mungu anajisikia niko hapa ili nashuka hapa.
But when things are not the same way that God wants, and you will be missing the point and you are wasting your time to come here.
Kama vitu haviko kisi Mungu anapenda, utakuwa na manke point na unapoteza muda yako.
Hallelujah. The way to serve God.
Kisi ya kutumikia Mungu.
To properly serve God,
Kutumikia Mungu mzuri,
you have to connect with God's heart.
unapasha connect na roho ya Mungu.
Did you hear me?
Unasikia?
To properly serve God, you have to connect yourself to God's heart.
Kutumikia Mungu mzuri, unapasha jiconnecte ku roho ya Mungu.
And that when you connect yourself to God's heart, God is going to see, oh, this son, this daughter, she's seeking me.
Na saa unajiconnecte ku roho ya Mungu, Mungu ataona kama huyu dada, huyu kaka iko na nitafuta.
Now, let me come to their needs.
Ngoja nikuye kwenye biko na nitafuta.
Let me respond to them.
Ngoja nibajibie.
A lot of us come to this church with wrong motives, unfortunately.
Mingi tunakia kanisa lakini hatumsifulaki.
Some of us, you want to see, hey, What did that child do again?
Bamoya tunapenda tuone nini njo ule mtoto alifanya tena.
Oh, what did that woman wear again? Alivala bazin tena ile leo.
Nini ya bibi ya pastor alivala leo?
Okay, okay, sir. Okay. Hallelujah. Some of us, we come with the wrong motive in church.
So bengine tunakuyaka some motivation.
And whatever motive you bring in church, that's what you take outside.
Na yenye tunakia nayo mkanisa na nje tunabeba nje.
That's why people will come to church and say, oh, that church, I've never been blessed. Because you come with the wrong motive to seek God.
Ndio maana watu wanakuyaka kanisa wanasema oh, ile kanisa juu watu wanakia mkanisa wanakiaka na motive nyingine.
But if you come with the right motive of seeking God's presence, God is going to respond to your needs.
Lakini ngukioko natafuta roho ya Mungu, Mungu atakujibia mahitaji yako, atakujibia mahitaji yako.
He's going to answer your prayers. And He's going to make sure that whatever you are asking for, it's going to be fulfilled.
Na najua kama kila kitu kenye uko natafuta ataikufanyizia.
Musicians, you're not coming here so that we see how you know how to play.
Famizisia.
We know you know it.
Tunajua kama unajua kupiga.
But coming here to glorify God's presence.
Lakini kukuya hapa kumsifu Mungu presence yake.
When you put God's presence ahead of your own talents, God is going to lift that talent up.
Ungitia presence ya Mungu mbele yako, atakusaidia na ile talent anainua.
But when you come with the wrong motive, that's so that they can see how I know how to play bass, how I know to play solo.
Ungikia na mamotive zengine ya kujua aseme kama unajua piga bass unakia na maidea zengine.
Friends, you are missing the point. The Bible of God says, now the time has come when the true worshippers will worship the God in spirit and in truth.
Neno ya Mungu inasema njoo saa inakuya watu ba Mungu ba kweli, njoo saa yabo ya kuabudu Mungu mkweli.
Remember, the word doesn't say worshippers.
Inasema batu ba kuabudu.
Everyone can worship God, right?
Kila mtu ataweza abudu Mungu.
Everyone can worship. Anyone can worship. But it says the true worshippers.
Kila mtu ataweza abudu. Anasema ba kuabudu ba kweli.
The true worship. Who is a true worshiper?
Nanje wa kuabudu wa kweli.
And this is the first secret on how to connect to God's heart.
Na injo sekre ya kwanza aye ya kuconnecte na Mungu roho yake.
To properly serve God, you have to serve Him in truth.
Kuconnecte na Mungu unapasha muabudu mkweli.
What does it mean? It means acknowledging that you are here for worship, not to be seen.
Inamaanisha nini? Njo kujua kama uko hapa kuabudu Mungu hapana kuonewa.
Acknowledging that you are here to worship God and not be seen.
Njo kujua kama unakia kuabudu hapana bakuone.
The second step about truth is all true worshipers are one in Christ.
Yengine ya pili njo ya kweli. Batu wa kweli wa kuabudu Mungu ni mtu umoya Mungu.
Every person can worship.
Kila mtu ataweza abudu, kila mtu ataweza imba.
Everyone can sing. But only those who are one in Christ are the true worshipers.
Lakini bale wenye biko inite moya mu Mungu njo batu ba kweli ba.
If you read the book of John chapter 17,
Ungisoma mkitabu ya John,
Yohana 17, Jesus was now praying.
Yesu alikuwa kanaomba
First, he prayed for himself.
mbele, alijiombea,
And then second, he prayed for his disciple.
kisha akaombea ba disciple bake, akawaambia
And he said this, may you be united
mukuwe inite
as I and the Father are united.
kisi mie na baba yangu tuko inite.
That means when you want to worship God in this church,
Inamaanisha kama unapenda kumsifu Mungu mkanisa yake, sisi wote tunapasha kuwa umoja.
we have to be united in Christ. It's not the time of saying, because this mama is the leader, I won't join that group.
Haiko saa ya kusema juu mama njo mwongozi sita ingia mwa ile group.
Hello? Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. It's not the time to say, because this girl is singing, I won't sing too.
Juu haiko njia ya kusema juu huyu mtu uko naimba njo na mimi sitaimba.
Therefore, you are not one in Christ.
Ile inamaanisha hauko umoja mu Yesu.
You are just here to worship.
Uko tu hapa kusifu.
You are not worshiping God in truth.
Hauko na abudu Mungu mkweli.
Because as we are in Christ, we are one.
Juu tungekuwa mu Yesu, shi wote tuko umoja.
We don't have any more groups.
Hatuna magroup.
We don't have any more plans other than worshiping God.
Hakuna tena plan ya gisi ya kusifu Mungu.
Oh, if someone is going to lead the worship, I won't sing.
Kama huyu ata ndio mwongozi ya maabudu sitaimba.
Stay home.
Then unabakia kunyumba.
Please stay home.
Bakia kunyumba.
Because the motive that you're seeking God is wrong.
Juu motivation zako nazo haziko za kweli.
Oh, because this person is going to preach, I won't come to church. I don't like his preaching.
Juu huyu mtu ndio mwenye uko na ubiri sitakia kanisa.
Are you coming to see him or coming to experience the presence of God?
Uko na kia muona wala uko na kia mu presence ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
To worship God in truth, we must be united in Christ.
Kusifu Mungu mkweli tunapasha kuwa umoja mu Yesu.
Church, if we want to fill this place,
Kanisa, kama tunapenda tujaze,
we have to be one in Christ.
tunapasha kuwa umoja mu Yesu.
It's a very secret of serving God.
Ile ndio sekre ya kumsifu Mungu.
Because of time, you're going to go very fast. The second is worshiping God in spirit.
Juu ya sanda enda yengine ni ya kutumikia Mungu muroho.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
True worshipers
Kumtumikia batumishi ba kweli
do not worship first with their bodies.
abafanyi yake Mungu na mwili yabo.
Do not worship God first with their bodies.
Abafanyake kazi ya Mungu kwanza na mwili yabo.
Abaabudu Mungu kwanza na mili zao. Amen. They worship God in spirit.
Banaabudu Mungu muroho.
What does the spirit means?
Kuroho kunamaanisha nini?
The Bible says this, there in secret, that's where I want you to be.
Biblia inasema kule museke ndio inapenda ukue.
That's where I see you.
Ndio kwenye nakuonaka.
That when you are praying in secret, that's where I can hear you.
Sasa naomba museke ndio kwenye nakusikilia.
Hallelujah.
Amen.
They worship God first in spirit, not with their bodies.
Bana tumikiaka Mungu kwanza muroho, hapana na mwili yabo.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
The act of worship is not outward expression or physical observance,
Kutumikia Mungu haiko kusema wala ya mwili.
but it is an inward acknowledgement of God's worthiness and honors Him.
Lakini ni muroho yako sasa unajua kama unjo Mungu hatuko tuko together.
Are we together? The act of worship is not outward expression
Kutumikia Mungu haiko kumtumikia nje
or a physical observance, but it is an inward acknowledging that God's worthiness.
wala juu ya mwili.
What does that mean?
Ile ni muroho yako sasa unajua kama Mungu ni Mungu.
Sometimes we come here with the wrong motive to serve.
Sama tunakiaka na mamotive za mbaya.
They want them to see that I am so courageous.
Banapenda tuone kama uko na courage ya mingi.
They want them to see me that I am the best bassist.
Wanapenda tuone kama wengi wanajua kupiga bass.
They want them to see me that I have the size figure 8. I want them to see me here so that when I go around, they see me.
Wengine wanakiaka juu tuone masaizi yao, tutaweza kuona.
Yes, we can see you. Yes, we see you have a figure size 8.
Tunajua kama uko na tai ya mzuri.
We see you are very attractive.
Tunajua kama uko wa mzuri.
But if you put that before you come in here, my friend, you are not serving God in truth and in spirit.
Lakini ungitia ile mbele manake uko na abudu Mungu na motivi ya kweli.
We have first to acknowledge God's presence.
Tunapasha kwanza kujua presence ya Mungu.
I'm going very fast because they only gave me 20 minutes and I only have 4 minutes left.
Iko naenda mbio juu wampatia 20 minutes, lakini tuko na 4 minutes.
Maybe one day I can continue, but the third thing is faithfulness.
Ya tatu ni kuwa na uaminifu.
Uaminifu. Serving God, you have to serve God faithfully.
Kutumikia Mungu, unapaswa kuwa na uaminifu kutumikia Mungu.
I don't know if you guys know it's called who in the Bible, Abimelech. You know him?
Mnajua ule mtu Bible Abimelech alikuwa mtoto wa Gideon.
Abimelech was the son of Gideon. If you read the book of Judges chapter 9,
Ukisoma kitabu ya kwanza
ya Waamuzi wa kwanza, Judges chapter 9, you will see the story of Abimelech.
utaona juu ya Abednego.
Now, this guy, friends, if you don't read the word of God, you are missing some great mysteries.
Huyu mtu kama usome kitabu ya Mungu uko na najua vitu vya mzuri ya historia.
This Bible covers a lot of mysteries.
Ile Biblia iko na vitu vya mingi.
And when you want to decode the spiritual realm, spend time reading the Word of God.
Na ungependa ujue juu ya spiritual, unapasha kaanza saa ya kusoma kitabu ya Mungu.
Gideon had a lot of concubines and wives.
Gideon alikuwa na babibi ba mingi.
And he had 70 sons.
Na alikuwa na watoto 70.
Abimelech was one of them.
Abimelech alikuwa one of them.
You know what happened? Abimelech was a son of one of concubine.
Alikuwa mtoto wa
Wa prostitute, malaya moya wa yake tu, abala yake tu pale pia.
pros, yeah.
Now Abimelech said this, because I want to rule the kingdom of Israel,
Juu alikuwa anapenda yeye aru Israel.
I need to kill every of my brothers.
Anapasha uwa kila ndugu wake.
He took a stone and he went and killed all of his 70 brothers except one.
Akakamata lijiwe akaenda kaua bote wakaka wake kutosha moya.
To cut the story short, at last Abimelech was killed by a woman with a stone.
Kukua kidogo kumwisho alikuwa anauiwa na bibi na lijiwe.
And what happened there, he said, like, you know what? Please, he told one of his guards, I don't want people to know that a woman killed me.
Akamwambia
Please kill me.
Akamwambia guard wake, sipendi watu wajue kama mwanamke ndio aliniua niue.
Why am I saying that?
Jana niko nasema vile
He was not faithful to his brothers and his family.
akukuwa na mwaminifu kwa kaka yake na familia yake.
Mwaminifu. And this I want to tell to the church.
Na njo kisi nakuwaka kanisa.
This is what I want to tell the church.
Oh, njo kisi napenda ambia kanisa.
If you know you are sinning,
Ungijua kama uko nafanya zambi, usikie fanya zambi hapa.
please don't come to sing here. No, don't come to sing or worship here.
Oh, usikuye kuimba hapa.
Come and see pastors, they are here. They can pray for you.
Kiona bapastor bataweza kuombea.
And we have good fathers here.
Na tuko na bapapa mzuri.
Why? Because when you're coming to pray and worship here and you know you're unfaithful to God, you are just wasting your time.
Ungijua ukikuya hapa na uko nafanya zambi kukia kutumikia Mungu, ujue kama uko napoteza tu saa zako.
You're wasting your time.
Uko napoteza saa zako.
Because God likes those that worship him faithfully
Mungu anapendaka watu wa kumtumikia,
and not out of obligation.
hapana juu banakoblije.
Today, a lot of our musicians, they want us to force them to come to worship God.
Leo bamizisie vyetu wanapenda tubaforce juu bakitumikia Mungu.
Or because you have a good voice, you want us to force you to come and sing.
Juu uko na sauti ya mzuri unapenda tukuforce ukitumikia Mungu.
Because you have a gift, you want us to force you to come and sing.
Juu uko na kado unapenda tukuforce.
We may force you, but God does not recognize all of your work.
Tutaweza kuforce, lakini Mungu hawezi angalia ile kazi yako.
The Bible says this, I am going to repay everyone according to the works they have done.
Biblia inasema ndalipa kila mtu na kazi yenyewe walifanya.
Which means on this earth, we are just planting.
Inamaanisha kwa hii kwenye tuko tunapita.
Tuko tunapanda.
Tuko na panda.
We are just planting. One day we are going to get what God has promised us.
Siku moja tutapata kitu kia Mungu alitupromise.
Now, when you come here and you're not unfaithful, you are just wasting your time and you won't get anything in heaven because God does not acknowledge you.
Ungikuwa hapa na uko nafanya vitu vya mbaya, ujue kama Mungu haiko kujua.
What does that mean? Do not do things out of greed. Do not do things out of greed.
Manake usifanye vitu juu tu ya kufanya.
Church, when you want to serve God, we have to serve him faithfully.
Kanisa, kama unapenda tumikia Mungu, tunapasha mtumikia na kweli.
The last one, because our time is going,
Ya mwisho juu saa yetu iko naenda,
we have to serve God in humility.
tunapasha tumikia Mungu na unyenyekevu.
Unyenyekevu. We have to serve God in humility.
Tunapasha tumikia Mungu unyenyekevu.
James chapter 4 verse 10 says this. James Yakobo chapter 4:10 says this. Humble yourselves before the Lord and he will lift you. Church, humble yourself and he will do what? He will lift you.
Jishushe mbele ya Mungu na atakupandisha yulu.
If you want God to raise that talent, you have to know how to be humble.
Ungependa Mungu akuinue, unapasha jua kujinyenyekeza.
If you want God to raise your ministry,
Unapenda Mungu akufanyizie juu ya ministry yako, unapasha jinyenyekeza.
you have to be humble. Church, if you want us, this church to grow, as a church, we have to learn to be humble.
Kanisa, kama tunapenda kanisa iko male, sa kanisa tunapasha jua kunyenyekeza.
If you make it for God, if you make it for God,
Ungifanya juu ya Mungu,
then God will see it and is going to transform our lives here. Hallelujah.
manake Mungu ataona na atatransforme maisha yetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Humility is one of those that is very hard to Christians.
Kujinyenyekeza ni kitu mwenye kwa nguvu sana juu ya Bakristiani.
Because we think we know I'm the best preacher, utaniambia nini?
Yeah.
I'm the one who gives money in church. What are you going to tell me?
Juu wewe unapanaka makuta mkanisa ninje watakwambia.
I'm the one who sings well. What are you going to tell me?
Juu naimbaga mzuri ninje watakwambia.
But to properly serve God,
Lakini kutumikia Mungu mzuri,
the biggest secret is to humble yourself.
sekre ya munene ni kuzinyenyekeza.
Jesus Christ, when he went to John the Baptist,
Sa Mungu aliendaka ku John the Baptist.
Yohana Mbatizaji, and John was like, hey, I have seen God.
John akasema nishaona Mungu.
But Jesus knew one secret.
Lakini Yesu alijua sekre moyo
For me to succeed on my mission on earth,
juu kwa successful mu mission yake hapa kwa dunia,
I have to humble myself before John so he baptized me.
inapasha zinyenyekeza mbele ya Yohana juu anibatize.
If John could not baptize Christ,
Kama Yohana hawezi batiza Yesu,
maybe you could have not seen the glory of Jesus.
manake iko saa atungeonaka utukufu wa Yesu.
Utukufu wa Yesu. But Jesus knew one thing, that I have to humble myself first so that the mission can go forward.
Lakini Yesu alijuaka kama napasha zinyenyekeza juu misio yake ende mbele.
In this church, we have many talents. In this church, we have many talents.
Mwa hii kanisa tuko na matalanza mingi.
But for those talents to be lifted up,
Lakini juu ile matalanta ikuwe kuinuliwa, tunapasha kuzinyenyekeza.
we have to humble ourselves. What does that mean?
Ile inamaanisha nini?
Very quick. That is listening to what your pastors say.
Kusikia vyenye pastor wetu anatuambia
A lot of us young people, I mean, also I'm a young person,
juu sie batu ba kidogo,
we think that we know. Sisi watu vijana, we think that we know.
sie batu ba kijana, tunajua kama tunajua.
Utaniambia nini? Utaniambia nini wewe vie? Wewe vie wa second, utaniambia vya zamani vile vie. Papa, vile vya zamani ndio biko tubeba leo. Amen.
Amen.
We have to first humble ourselves in front of our pastors, in front of our leaders.
Tunapasha kwanza kujinyenyekeza mbele ya mapastor yetu wala mbele ya watu wa kutulead.
The second thing to humble yourself in is to humble yourself to the one who is leading you.
Ya pili ya kujinyenyekeza ni ya kujinyenyekeza mule mwenye natuongeza.
They may be young, but if they are leading you, humble yourself and God is going to lift you up there.
Bateza kuwa bajen lakini bangikuwa na kulead.
You may be in a group of mama and the ones leading you is just a newly mom.
Utaweza kuwa mgrupe ya mama wanakuambia uko mama,
But if you humble yourself and let that woman lead you, God can lift you up from nowhere and just draw your attention.
lakini ungejinyenyekeza na ile mama akuongoze. Amen.
Hallelujah. To properly serve God and to connect with God's heart,
Tutumikia Mungu mzuri na kuconnect kwa roho ya Mungu.
we need to worship God in truth,
Tunapasha mtumikia mkweli, muroho na mu faithfulness, uaminifu na kujinyenyekeza.
in spirit, in faithfulness, uaminifu, and humility. God bless you. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.